Chama cha wafanyabiashara wadogo wa madini Arugeba kimeiomba serikali kuingilia kati kile wanachokiita ni mpango wa baadhi ya watu kutaka kuchafua sifa ya wafanyabiashara hao kwa kuuza madini bandia ya Tanzanite. Makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wadogo wa madini Jeremia Simioni amesema amebaini uwepo wa madini hayo bandia na kusema ni mkakati ulioandaliwa na baadhi ya watu kutaka kuwachafua.
Mkoa wa Arusha inaonekana kama kuvamiwa na Tanzanite feki fulani, na hizi Tanzanite feki ambazo zinaonekana kuwepo hapa jijini Arusha ni Tanzanite ambazo zinaonyesha kabisa kama Tanzanite wakati ikiwa rafu. Sisi kama mabroka wa mkoa wa Arusha tunapiga vita swala hili la Tanzanite feki, na sana sana tunatamani sana serikali iweze kutusaidia. Nini cha kutusaidia? Ni kuleta vipimo vya kuja kupima Tanzanite feki. Kwa nini? Kwa sababu makusudio ni ya kutuchafua sisi mabroka wa mkoa wa Arusha kwamba tuuze Tanzanite feki kwenye show ili tuonekane kwamba sisi ndio tunaharibu soko la Tanzanite, tuonekane kwamba tunaiharibu Tanzanite yetu, wakati Tanzanite yetu sisi tunaipenda.
Naye katibu wa chama hicho Eric Tunga amesema licha ya chama hicho kupitisha rasimu ya katiba na kusajili chama hicho, bado wamekuwa wakipata shida kupata haki yao polisi pindi wanapouziwa madini feki kwa kuwa wamekuwa hawatambuliki kisheria.
Na watu wa kutusemea. Tumekuwa tukinyanyaswa hata na jeshi la polisi wakitumia mgongo wa Wizara ya Madini na TRA kutunyang'anya madini yetu. Ukifika polisi, basi unakuta kwamba madini yamebadilishwa na wakati mwingine unapewa mengine. Lakini sasa kuanzishwa kwa chama kunatupa sisi fursa sasa ya kuwa na sauti moja kwamba tunaweza kuthubutu kusema kwamba tuko kihalali na hatutakubali tena kunyanyaswa na jeshi la polisi.